Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shirika limeamua kuchukua hatua za ndani za kuendesha mgodi wa Kiwira kwa kuchukua hatua mahususi za kuendeleza mradi wa Kiwira kwa ajili ya uwekezaji mkubwa wa kuzalisha umeme wa megawati 200 badala ya kutafuta mwekezaji mpya. Hatua hizo ni pamoja na kufanya ukarabati wa miundombinu ya mgodi, kuboresha barabara, kurejesha njia za reli katika mgodi wa chini underground mine, mifumo ya hewa, maji na matengenezo ya mikanda ya kusafirisha makaa ya mawe kuja nje ya mgodi. Hatua hii ni kuwezesha kuchimba makaa ya mawe kwa wingi kwa ajili ya kuzalisha umeme na matumizi mengine. Ukarabati wa miundombinu ya mgodi huu umefikia asilimia 98. Aidha, katika hatua nyingine iliyochukuliwa na serikali ni kuanzisha ushirikiano kati ya STAMICO na TANESCO. Katika ushirikiano huo, STAMICO itahusika katika uzalishaji wa makaa ya mawe kwa ajili ya matumizi kwenye kinu cha umeme, yani PAP. TANESCO itaka na ujenzi wa kinu cha
Ninamuuliza Mheshimiwa Waziri, mgodi wa Kiwira ulikuwa unasaidia kiuchumi wilaya kubwa tatu, wilaya ya Rungwe yenyewe, wilaya ya Kyela na wilaya ya Ileje. Sasa waoni kuchelewa kuendeleza ule mradi unarudisha nyuma maslahi na uchumi wa Wanarungwe, Wanaileje pamoja na Wanakyela. Kwa nini wasifanye haraka na ukaanza mradi huu haraka iwezekanavyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Kuhusu swala la mafao ya wafanyakazi, ni kweli Mheshimiwa Spika, hakuna mtu hata mmoja anafurahia kuona wafanyakazi wale wanapata tabu. Ukweli ni kwamba madai yale yalikuwa ya mwaka 2007, yalifanywa uhakiki na serikali, uhakiki ndio umekamilika. Madai yale yalikuwa kuanzia shilingi bilioni 46, yaliyohakikiwa yakathibitishwa ilikuwa bilioni 1 na milioni 24. Serikali imekamilisha uhakiki wa madai hayo na sasa yako kwenye utaratibu wa kulipa pamoja na madai mengine. Mheshimiwa Spika, tumepiga hatua kubwa sana kuendeleza mradi huu, na nikiri kwamba waheshimiwa wabunge wa maeneo yanayozunguka mgodi huo wamekuwa na msukumo mkubwa sana, akiwemo Mheshimiwa mbunge. Kwa sasa mgodi huo tumeshafanya mabadiliko makubwa mno. Shirika sasa hivi limesha ujenga na tunazalisha pale Kaburo, lakini kwenye underground mine tayari tuna update ile underground rail, na tayari ile reli kiberenge cha kusafirisha tumeshakitengeneza kinafanya kazi. Tutaanza kuzalisha mwezi huu tani 5,000 kila mwezi, na kule Kaburo tutakuwa tunazalisha tani 50,000 kwa mwezi, na tayari wateja wengi wapo wananunua makaa ya mawe kutoka kwenye mgodi huo.
Asante sana Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize swali la nyongeza Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri amefanya kazi kubwa sana, lakini ameendelea kutoa hadithi zile zile. Sasa mimi ningeomba tujue ni lini mgodi huu unaanza kuzalisha ile mass production. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, na bahati njema yeye mwenyewe kipindi kilichopita alitupa hati ya mashaka, na sasa hivi nataka nimhakikishie hati ile aiondoe kwa sababu tayari uzalishaji umeshaanza. Nataka nimpe taarifa, itakapofika March mwaka huu uzalishaji wa mass production wa tani 50,000 kwa mwezi utaanza mara moja. Lakini vile vile underground mine kama ilivyokuwa najibu swali la Mheshimiwa Kagenda, tayari tumeshaijenga na kibelenge kinapita na uzalishaji unaanza. Ndani ya mwezi huu tunaanza kuzalisha kwenye mradi wa Kiwira tani 5,000. Lakini block E na yenyewe tumeanza kuanzisha open pit kwa ajili ya kuchimba. Mheshimiwa Spika, mgodi huu ulisimama kwa muda mrefu toka mwaka 2008. Ni awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imeweka msukumo mkubwa ili mgodi huu uanze, na wateja wako wengi tayari wanapita. Hata barabara ambayo Mheshimiwa mbunge alikuwa analalamikia tayari tumekwisha kuijenga. Sasa hivi tunakamilisha ile daraja la Mwalisi, watu waanze kupita pale na wananchi wa maeneo yale wananufaika na uwepo wa mradi huu. Mheshimiwa Spika.